بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة في السيرة النبوية من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ محمد بن عفيف الباجوري المعروف بالشيخ الخضري رحمه الله تعالى. واليوم والليلة هذه الليلة نبدأ من باب بدء الوحي والدعوة سرا. يقول الشيخ محمد عفيف الباجوري رحمه الله تعالى في نور اليقين في سيرة سيد المرسلين: بدء الوحي، kuanza wahi, والدعوة سرا. بدء الوحي، kuanza wahi, والدعوة سرا, na da'wa kwa siri. Lakini unasema wad'awati sirra, tumeutufisha katika alwahi, bad'u alwahi wa bad'u ad-da'wati sirra, na kuanza da'wa, kuanza wahi na kuanza da'wa kwa siri. Bad'u alwahi, kuanza wahi, yani wakati ndio wahi unaanza kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazo ni habari kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lamma balagha alayhi salatu wassalamu sinna alkamal, wakati alipofikia Mtume alayhi salatu wassalam rika la ukamilifu. Sinna alkamali, rika la ukamilifu. Lamma balagha alayhi salatu wassalam sinna alkamali, wakati alipofikia Mtume alayhi salatu wassalam rika la ukamilifu. Wa hiya 40 sana, nayo ni miaka 40. Arsalahu Allahu lilalamin, alimtuma yeye Allah kwa ajili ya ulimwengu. Bashiran, hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara, wa nadhiran, na hali ya kuwa ni mwenye kuonya. Bashiran, hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari njema, au hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara. Bishara maana yake ni habari njema. Wa nadhiran, na hali ya kuwa ni mwenye kuonya. Liyukhrijahum min dhulumati aljahala, ili awatoe wao kutoka katika viza au giza la ujinga. Liyukhrijahum min dhulumati aljahala, ili awatoe wao katika viza la ujinga au viza vya ujinga, giza la ujinga, ila nuri alilmi, kwenda kwenye nuru ya ilmu. Lakini al-amru a'am, jambo lilikuwa limeenea zaidi kuliko jahala peke yake, kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, was-sawabu anna hadha a'am fahuwa min dhulmati al-jahala ila nuri al-ilmi, kutoka katika giza la ujinga kwenda kwenye nuru ya ilmu. Wa min dhulmati shirki ila nuri al-iman, na kutoka katika giza la shirki kwenda kwenye nuru ya iman. Wa min dhulmati al-akhlaqi wal muamala, na kutoka kwenye giza la tabia na muamala, ila nuri ahsani al-akhlaqi wal muamala, kwenda kwenye nuru ya tabia njema na muamala mzuri. Kwa ni aam. Anasema wakana dhalika fi awwal Febrair Shubat sanata 10 baada 600 au 610, na hilo lilikuwa hilo katika mwanzo wa mwezi wa Februari ambao pia ni mwezi wa Shubat mwaka wa 610 min almiladi, kutoka kuzaliwa Isa ibn Maryam. Kama awdahahu almarhum Mahmud Basha alfalaki, kama alivyoliweka wazi hilo almarhum Mahmud Basha mwanachuoni wa falak. Tabayana baada diqqati albahthi, imebainika baada ya utafiti wa ndani. Baada diqqati albahthi, baada ya utafiti wa ndani.
Imebainika anna dhalika kana fi Ramadhan fi 17 min Ramadhan sanata 13 qabla alhijra, katika tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani mwaka wa 13 kabla ya hijra, kabla ya hijra miaka 13 nyuma. Wadhālika yuwafiq Yulio, na hilo linaafikiana na Julai Tamuz sanata 10 baada 600, mwaka 610. Wa awwalu ma budia bihi alwahyu arru'ya as-sadiqa, na mwanzo wa kile kilichoanzwa kwacho katika wahi ni ndoto njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa wahi kwanza alikuwa anaota ndoto njema, kama alivyotaja hapo. Kana hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, kana awwala ma budia bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi arru'ya as-sadiqa, ndoto ya kweli, ndoto za kweli. Kilikuwa ni cha mwanzo kile alichoanza kwacho Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi ni ndoto au ndoto ya kweli, arru'ya as-sadiqa, ndoto ya kweli. Fakana la yara ru'ya, alikuwa haoti ndoto yoyote, illa jaat mithla falaqi subhi, isipokuwa inakuja mfano wa mwangaza wa asubuhi, inamtokea vile vile. Ameota fulani amefariki, akiamka asubuhi kweli fulani amefariki. Kutokea jambo fulani, basi akiamka baada ya ndoto yake, baada ya usingizi wake huo na kuota, analiona jambo kwa iyana, kwa macho kabisa. Alianza namna hiyo, alikuwa haoti ndoto za ovyo ovyo. Wadhālika lima jarat bihi adatu llahi fi khalqihi, na hilo ni kwa lile ambalo limepita katika ada ya Allah kwa viumbe wake, min at-tadriji fil umuri, katika kufanya upolepole au kufanya upole katika mambo. Wadhalika, na hilo lima jarat bihi, ni kwa lile ambalo limepita kwa hilo, ambayo ni adatullahi fi khalqihi, ada ya Allah katika ada ya Allah kwa viumbe wake, min at-tadriji, katika kufanya upole, min al-umuri fi al-umuri, katika mambo kulliha yote, min at-tadriji fi al-umuri kulliha, katika kufanya upole katika mambo yote, hatta tasila ila darajati al-kamali, mpaka yafike katika daraja ya ukamilifu. Allah hufanya mambo yake kwa waja wake kidogo kidogo. Alikuwa aweza kumuumba mwanadamu akazaliwa siku hiyo hiyo, akaota meno, akasema, akatembea, akakimbia, akala, aweza, lakini anachotaka ni tadarruj kidogo kidogo. Mtu anakuwa min dha'fin, kisha anapata nguvu hivyo hivyo, kisha anarudi vile katika hali ya dhaifu na shaiba. Hivyo hivyo katika mambo mengine, mimea kidogo kidogo. Basi hata katika suala la utume alipeleka jambo hili kidogo kidogo, hatua baada ya hatua, ndio tadarruj. Wa min as-sabi jidda ala al-bashar, na ni katika jambo gumu mno kwa mtu. Wa min as-sabi jidda, na katika jambo gumu zaidi, kaja katika jambo zito mno, ala al-bashari, kwa mtu, talaqi al-wahyi min al-malaki, kupokea wahi kutoka kwa malaika, liawwali mara, kwa mara ya kwanza. Ni katika jambo gumu. Mtume swalla salam aliumwa alipokutana na Jibrili, aliumwa. Na Mtume swalla salam alikuwa ni mtu shujaa, asiye na hofu, mtu makini kabisa. Lakini kile kitendo cha kukutana na Jibril alayhi salatu wassalam aliumwa. Kwa sio jambo dogo. Wa minasabi jidda, na katika jambo gumu mno au jambo zito, jambo gumu mno, ala albashari, kwa mtu, talaqi alwahyi, kupokea wahi, min almalaki, kutoka kwa malaika, liawwali marra. Nasoma almalak, malak kwa fathi ya lam ndio malaika, lakini almaliki kwa kasra ya lam ni mfalme. Almalak, malaika, liawwali marra, kwa mara ya kwanza. Thumma hubbiba ilayhi alayhi salatu wassalam alkhala, kisha akapendezeshwa yeye alayhi salatu wassalam kujitenga, ikawa ameingiwa na mapenzi ya kukaa peke yake na kujitenga na watu.
Liyabtaida an dhulumati hadha alalam, ili apate kuwa mbali na giza la huu ulimwengu. Liyabtaida, ili awe mbali, an dhulumati hadha alalami, kuepukana na giza au kuwa mbali na giza la huu ulimwengu. Wayanqati'a anil khalqi ila Allah, na akatike kuepukana na watu kumwelekea Allah, yani ajikate kujitenga na watu kumwelekea Allah. Fa inna fil uzlati safaa as-sarirati, kwa sababu kuna katika kujitenga usafi wa moyo, usafi wa undani. Mtu anapokuwa yuko peke yake amejitenga, anapata ile safaa, hasa anapokuwa anatafakari juu ya Allah jalla wa ala. Lakini katika kujichanganya na watu na kuzungumza sana kuna mughafala, mtu unapata na mughafala moyo wako. Wakana yakhlu bighari Hira, na alikuwa akikaa faragha kwenye pango la Hira. Wakana yakhlu, na alikuwa akikaa faragha akijitenga, bighari Hira, katika pango la Hira, katika jabal la Hira. Sasa hivi Jabal Nur liko pale Makka. Zamani ilikuwa ni nje ya mji huko, sasa nyumba zimefika mpaka pale karibu katika ghari Hira, wanaita Jabal Nur. Mtume صلى الله عليه alikuwa akienda kule. Fayataabadu fihi, anaabudu katika sehemu hiyo. Fayataabadu, anaabudu fihi, katika sehemu hiyo, allayali dhata aladad, ni siku zenye kuhesabika, ni siku nyingi. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda huko na akifanya ibada siku nyingi tu, anakaa huko. Fataratan ashra, mara nyingine ni siku 10. Wataratan akthar, mara nyingine ni zaidi, ila shahr, mpaka mwezi. Yani mara nyingine pia hufikia kukaa mwezi mzima huko katika ghar Hira. وكانت عبادته على دين أبيه إبراهيم عليه الصلاة والسلام, na ilikuwa ibada yake iko juu ya dini ya baba yake Ibrahim. Kwa maana alikuwa akitaabad kwa dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, hakuwa akifanya wama kana min almushrikin. Wayakhudhu lidhalika zada, na anachukua kwa ajili ya hilo andao lake, ni chakula chake, maandalizi yale. Wayakhudhu lidhalika, na anachukua kwa ajili ya hilo zada, andao lake, yani kutaka sema chakula chake. Fa idha faragh, akimaliza, rajaa ila Khadija radhiyallahu anha, anarudi kwa Khadija radhiyallahu anha. Shamaliza chakula, arudi tena kwa bibi Khadija. Fayatazawwadu limithliha, kisha anachukua chakula mfano wake. Hatta jaahu alhaqu, mpaka ilipomjia yeye haki. Wa huwa fi ghari Hira, na hali ya kuwa yeye katika pango la Hira. Fabainama huwa qa'im, wakati alipokuwa yeye ni mwenye kusimama, fi baadhi al-ayyam, katika baadhi ya siku, ala aljabal, juu ya jabali. Fabainama huwa qa'im fi baadhi al-ayyam ala aljabal, wakati alipokuwa yeye ni mwenye kusimama katika baadhi ya masiku juu ya jabali, idh dhahara lahu shakhsun ghafla, alimdhihirikia yeye mtu, mara akatokea mtu. Waqala, akasema yule mtu, abshir ya Muhammad, pata bishara ya Muhammad, ana Jibrilu, mimi ni Jibril, wa anta rasulullahi, na wewe ni mtume wa Allah, ila hadhihi al-umma, kwenye umma huu, wewe ndiye mtume wao. Thumma qala lahu iqra, kisha akasema kumwambia yeye soma. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra, soma. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ana biqari'in, sikuwa mimi ni mwenye kusoma, kwa maana mimi siwezi kusoma. Si kwamba anakataa sitaki kusoma, la, hajui kwamba mimi sijui kusoma.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ummiya la yaqra'u wala yaktub, alikuwa ni ummi, hajui kusoma wala hajui kuandika. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya hili kwa hikma, kwa sababu jamaa zake wote wanajua kwamba yeye hajui kusoma wala hajui kuandika, bali ilikuwa ni kawaida kwa Waarabu. Waarabu wengi kwa wakati huo walikuwa hawajui kusoma na kuandika, ilikuwa ni ummiyun, hawajui kusoma kilichoandikwa wala hawajui kuandika, ila wachache. Nasema mji fulani kuna mtu fulani, mahali fulani kuna mtu fulani ajua kusoma. Wao walikuwa wakihifadhi kumbukumbu zao kwa kuhifadhi qulubuhum anajiluhum, nyoyo zao ndio vitabu vyao. Walikuwa wanahifadhi sana, wana hifdhi kali sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akijua kusoma wala kuandika, na hikma yake ili wasije wakasema wale washirikina wakati akiwasomea Qur'ani kwamba haya ni mambo ameyasoma kwenye vitabu vya kale, alishasoma kwenye vitabu yeye atuletea, hakuna jipya. Na wengine walisoma hii, walisema hivyo, na Allah tabaraka wa taala alimwambia pia, amesema hivyo, wama kunta tatlu min qablihi, na wala hukuwa wewe unasoma kabla yake Qur'an, min kitabi, kitabu chochote hukuwahi kusoma, wala takhutuhu biyaminika, wala hukuwa ukiandika kwa mkono wako wa kuume. Na ingekuwa hivyo, idhan lartaba almubtilun, lau ungekuwa wajua kusoma na ungekuwa wajua kuandika, wangetia shaka wenye batil, watu wa batil. Lakini Allah ameliziba hilo, ikawa wewe hujui, kwa sababu atakusomesha kitu kingine. Ilipofika wakati wa kusomeshwa ndio akasomeshwa. Fa innahu alayhi salatu wassalam ummiyun, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa akijua kusoma. Lam yata'allam alqira'ata qablan, hakujifunza kusoma kabla ya hapo. Lam yata'allam alqira'ata qablan, hakujifunza kusoma kabla ya hapo. Basi aliposema ma ana biqari'in, fa akhadhahu faghattahu, akamshika akamminya. Binnamati alladhi, kwa jiguo ambalo kana yanamu alayhi, alikuwa akilalia. Shuka lile ambalo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilalia, basi lile lile akamminya nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanamatun qul fihi, fanamatun arafta qul fihi namat, ndio namat shuka lile. Faakhadhahu, akamkamata yeye, faghattahu, akamminya, binnamati alladhi kana yanamu alayhi, kwa jiguo ushuka ambalo alikuwa akilalia. Hatta balagha minhu aljahda, mpaka ikamfikia ikampatikania yeye tabu, kafika mwisho wa pumzi yake. Thumma arsalahu, kisha akamwachia. Faqala iqra, faqala iqra, akamwambia akasema soma. Qala ma ana biqari'in, akamwambia sikuwa mimi ni mwenye kusoma. Faakhadhahu faghattahu thaniyatan, akamkamata akamminya kwa mara ya pili. Thumma arsalahu, kisha akamwachia. Faqala iqra, akamwambia soma. Qala ma ana biqari, akamwambia sikuwa mimi ni mwenye kusoma, mimi sijui kusoma. Faakhadhahu faghattahu thalitha, akamkamata akamminya kwa mara ya tatu. Thumma arsalahu, kisha akamwachia. Faqala qra bismi rabbika alladhi khalaq, akamwambia soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na kipande cha damu. Khalaqa al-insana, amemuumba mtu au mwanadamu, min alaqin, kutokana na kipande cha damu. Iqra, soma. Wa rabbuka al-akram, na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu mno. Iqra, soma. Wa rabbuka al-akram, na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu mno. Alladhi, ambaye Mola wako ambaye, allama bilqalam, Amemfundisha mtu kwa wasita wa qalam. Allama bilqalam, amemfundisha kwa wasita wa qalam. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfunza mwanadamu asilolijua. Aya tano hizo, aya za mwanzo kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale katika ghari Hira. Faraja biha alayhi salatu wassalam, akarudi kwa hali hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, yarjufu fuaduhu, unatetemeka moyo wake, mimma alamma bihi min arrawi, kwa sababu ile ambayo limemshukia yeye katika hofu, mimma, kutokana na lile ambalo alamma bihi, limemshukia yeye, min arrawi, katika hofu, alladhi, ambayo istalzamatuhu muqabalatu almalaki liawwali marra, ambalo limemlazimu yeye kukabiliana na malaika kwa mara ya kwanza. Fadakhala ala Khadijata zawjihi radhiyallahu anha, akaingia kwa Khadija mke wake radhiyallahu anha. Faqala, akasema, zammiluni zammiluni, nifunikeni mimi, nifunikeni. Litazula anhu hadhihi alqusharira, ili muondokee yeye, umuondokee yeye huu mtetemeko. Alikuwa mtetemeko, anatetemeka sallallahu alaihi wasallam. Fazammaluhu, wakamfunika, hatta dhahaba anhu ar-raw'u, mpaka ikamuondokea yeye hofu, ikamuondokea fazaa hofu. Faqala li Khadijata, akasema kumwambia Khadija, wa akhbaraha al-khabar, na akamsimulia habari, akawa anamsimulia ile habari ilivyokuwa. Akasema laqad khashitu ala nafsi, wallahi nilikuwa naogopea nafsi yangu, naona kama vile nitakufa, taangamia mimi. Laqad khashitu ala nafsi, wallahi nilikuwa naogopea nafsi yangu. Kwa nini kasema hivi? Lianna almalaka ghattahu, kwa sababu malaika alimminya, hatta kada yamut, mpaka alikurubia kufa. Hatta kada yamut, mpaka alikurubia kufa. Walam yakun lahu alayhi salatu wassalam ilmun qabla dhalika bijibrila, walam yakun lahu alayhi salatu wassalam ilmun, na hakuwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu yoyote kabla dhalika, kabla ya hapo, bijibrila, kwa Jibril, wala bishakli, wala kwa umbo lake. Alikuwa hamjui Jibril kabisa, wala hajui shakli yake ikoje. Ndio siku ya kwanza amejiwa na Jibril. Faqalat, akasema Bibi Khadija wakati Mtume aliposema nimeogopea nafsi yangu, akamwambia kalla, hapana, wallahi, kiapo wallahi ninaapa kwa Allah, ma yukhzika Allahu abada, hata kufedhehesha wewe Allah milele, Allah hata kufedhehesha wewe. Innaka latasilu rahima, hakika wewe unaunga udugu. Watahmilu lkalla, na unamsaidia mnyonge. Watahmilu lkalla, na unamsaidia mnyonge, mtu dhaifu unamsaidia. Wataksibu almaduma, na unampa, unamchumia, unampa chumo asiyekuwa nacho. Wataksibu almaduma, na unampa chumo asiyekuwa nacho, mtu ambaye hana wampa wewe, hana kazi, hana shughuli maalum wampa. Wataqri dhaifa, na unamkirimu mgeni. Wataqri dhaifa, na unamkirimu mgeni. Watuinu ala nawaibi alhaqi, na unasaidia juu ya misiba ya haki, unawasaidia watu katika matatizo yao, matatizo yao na wasibu. Fala yusallitu Allahu alayka ash-shayatin wal awhama, basi hata kusaliti Allah juu yako na mashetani wala mambo ya wasiwasi. Fala yusallitu Allahu alayka, hata saliti Allah juu yako ashayatina wal awham, mashetani na mambo ya wasiwasi. Wala miraa anna Allah ikhtaraka lihidayati qaumik, na wala hapana shaka kwamba Allah amekuchagua wewe kwa ajili ya kuongoza jamaa zako. Falyuadhdhin almuadhdhin. Naam. Wala miraa anna Allah ikhtaraka lihidayati qaumik, na hapana shaka kwamba Allah amekukhitari wewe, amekuchagua wewe kwa ajili ya kuongoza jamaa zako. Walitataakada Khadijatu mimma dhannatuhu Na kwa ajili ya kutilia mkazo Bibi Khadija radhiallahu anha kwa kile alichokidhania, aradat an tatathabbata, alitaka kupata uthibitisho, mimman, kutoka kwa yule ambaye lahum ilmun bihali rusul, wana wao ujuzi wa hali ya mitume. Walitataakada Khadijatu, na ili au kwa ajili ya kutilia mkazo Bibi Khadija radhiallahu anha, mimma, kutokana lile ambalo dhannatu, amelidhania, aradat an tatathabbata, alitaka kupata uthibitisho, mimman, kutoka kwa yule ambaye lahum ilmun, wana wao elimu, bihali rusuli, ya hali ya mitume. Mimman ittala'u ala kutubi alaqdamin, katika wale waliovisoma waliovitokezea vitabu vya waliotangulia, watu wa mwanzo. Akataka kujua habari zaidi juu ya jambo hili lilompata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa watu ambao husoma vitabu vilivyotangulia. Fantalaqat bihi, akampeleka wakenda naye. Fantalaqat bihi, akenda naye, hatta atat Waraqa ibn Nawfal, mpaka akamwendea Waraqa ibn Nawfal ibn ammi Khadijata radhiyallahu anha, ambaye ni mtoto wa ammi wa Khadija radhiyallahu anha. Akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda naye mpaka kwa Waraqa bin Nawfal. Wa kana imra'an qad tanassara fil jahiliya, na alikuwa ni mtu aliyekuwa mnasara katika wakati wa jahiliya, alifuata dini ya manasara katika wakati wa jahiliya. Wa kana yaktubu alkitaba alibrani, na alikuwa akiandika maandishi ya Kiibrania. Fayaktubu min alinjili bilibraniyati ma shaa Allahu an yaktub, anaandika injili kwa Kiibrania kile anachokitaka Allah kukiandika. Yeye alikuwa na uwezo wa kuandika kwa lugha Ibrania. Wa kana shaykhan kabira qad ami, na alikuwa ni mtu mzima, alikuwa mzee aliyepofuka. Faqalat lahu Khadija radhiyallahu anha, akasema kumwambia yeye Khadija radhiyallahu anha, yabna am, ewe mtoto wa ammi yangu, isma min ibni akhik, msikilize au msikize mtoto wa ndugu yako, hebu msikilize huyo anavyosema. Faqala yabna akhi, akasema Waraqa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, madha tara, unaona nini? Kitu gani ulichokiona wewe? Madha tara, unaona nini? Fa akhbarahu alayhi salatu wassalam khabara ma raa, akamuelezea yeye Mtume alayhi salatu wassalam, akamsimulia yeye Mtume alayhi salatu wassalam habari ya alichokiona. Faqala lahu Waraqa, akasema kumwambia yeye Waraqa, Waraqa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha an-namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa, hadha an-namus, huyu ni Jibrili, alladhi ambaye nazzala Allahu ala Musa, alimteremsha Allah juu ya Musa. Huyu nimeelezea habari zake, huyu ni Jibrili, ndio huyu huyu aliyemteremsha Allah kwa Musa. Li'annahu, kwa sababu yeye Waraqa yaarifu anna rasulallahi ila anbiyaihi huwa Jibril, anajua kwamba mjumbe wa Allah kwa mitume wake ni Jibril. Huyu Waraqa anajua habari hizo kwa sababu anasoma kwenye Taurati na Injili. Thumma qal, kisha akasema, ya laitani fiha jadhaa, natamani kwa jambo hilo ningekuwa kijana, yani shaban jalda, kijana mwenye nguvu. Natamani wakati jambo hilo litakapokuja mimi nina nguvu, ni kijana. Idh yukhrijuka qaumuka min biladik, wakati watakapokufukuza wewe jamaa zako kutoka kwenye mji wako, watakapokutoa jamaa zako katika mji. Natamani na mimi ningekuwepo, ningekuwa kijana nina nguvu. Idh yukhrijuka qaumuka, wakati watakapokutoa wewe jamaa zako, min biladika allati, kutoka kwenye mji wako ambao nashata biha, umekuwa katika mji huo. Limuadatihim iyaka, kwa sababu ya uadui wao kwako, wa karahiyatihim laka, na kwa sababu ya chuki zao kwako.
Hinama tutalibuhum, wakati utakapowataka wao, bitaghyiri i'tiqadatin, kubadilisha itikadi ambazo wajadu alaiha abaahum, wamewakuta juu yake baba zao, wazee wao. Wao ukiwaambia wabadilishe misimamo yao, waache ile misimamo waliokuta nao wazee wao, watakufanyia uadui na watakuchukia na watakufukuza katika mji ambao wewe umekulia. Fastaghraba alayhi salatu wassalam, akashangaa Mtume alayhi salatu wassalam, ma nusiba liqaumi, kile ambacho kimenasibishwa kwa jamaa zake, maa ma yaarifuhu min hubbihim lahu, pamoja na kile anachokijua yeye katika kumpenda wao, kumpenda yeye. Fastaghraba alayhi salatu wassalam ma nusiba liqaumi, akashangaa Mtume alayhi salatu wassalam kile kilichonasibishwa kwa jamaa zake, maa ma yaarifuhu, pamoja na kile anachokijua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hubbihim lahu, katika kumpenda wao, kumpenda yeye, kwamba jamaa zake wanampenda. Litisafihi bimakarimi alakhlaq, na kwa kusifika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia nzuri, tabia tukufu, wa sidqi alqawli, na ukweli wa kauli, hatta sammauhu alamina, mpaka wakamuita alamin. Waqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushangaa, awa mukhrijiyahum, hivi ni wenye kunitoa mimi wao? Awa mukhrijiyahum, hivi wao ni wenye kunitoa mimi? Anashangaa, anamuuliza Waraqa ibn Naufal. Qala, akasema Waraqa, lam yati rajulun qattu, hajawahi kuja mtu yoyote kabisa tangu wakati huo mpaka kusema kwangu huku, bimithli ma jita bihi, na mfano wa kile ambacho umekuja nacho wewe, illa udi, isipokuwa alifanywa uadui. Hakuna mtu yoyote ambaye amekuja na mfano wa maneno ambayo umekuja nayo wewe isipokuwa alifanyiwa uadui. Lam yati rajulun qattu, hajawahi kuja mtu yoyote tangu wakati huo hadi kusema kwangu huku, bimithli ma jita bihi, na mfano wa kile ambacho umekuja nacho wewe, illa udi, isipokuwa alifanyiwa uadui. Waqad nataqa bidhalika alquranu alkarim, na imelizungumza hilo alquranu alkarim, Qurani tukufu. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao wamekufuru, lirusulihim, kuambia mitume wao, lanukhrijannakum min ardina, wallahi tutawatoa katika miji yetu, au lataudun, au mtarudi fi millatina, katika mila yetu, mrudi katika mila yetu au sisi tutawatoa. Walitamami tasdiqi Waraqati birisalati rasuli al-akrami alayhi salatu wassalam qal, walitamami tasdiqi Waraqa, na kwa ajili ya kutimiza kusadikisha Waraqa birisalati rasuli al-akram, kwa ujumbe wa mtume aliyemtukufu alayhi salatu wassalam. Qala, alisema Waraqa, wa in yudrikni yawmuka, na ikinidiriki mimi siku yako, hiyo siku utakayotolewa, kama mimi nitakuwepo, ansurka nasran muazzara, nitakunusuru wewe nusra iliyokubwa, au nitakunusuru wewe nusra yenye kutiwa nguvu, mu'tada, yenye kutiwa nguvu. Thumma lam yalbath Waraqatu an tuwfi, kisha hakudumu Waraqa na kufa. Waraqa hakukaa muda mrefu akafariki. Habari hii ameichota chota kutoka kwenye hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari katika kitabu Badil Wahi, hadithi katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 3 katika Sahih al-Bukhari. Kwa hiyo amekata baadhi ya vipande na kuvitolea maelezo kuhusiana na wahi ulivyoanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yatosha hapo eh?